Rais Donald Trump akiongea na wanahabari baada ya taarifa za awali za uwepo makabiliano ya silaha kati ya Marekani na Irani kwenye mfereji wa Hormuz na kwenye kisiwa cha Qeshm, pamoja na kuonekana mashambulizi ambayo yalikuwa yakielekea kule Teherani na mfumo wa ulinzi wa anga wa Irani ukionekana kupangua baadhi ya mashambulizi ambayo yalielekezwa kwao. Rais Donald Trump amezungumzia hili swala akasema kuwa mashambulizi hayo au mvutano huo uliotokea hautovunja ceasefire, yani hauwezi kuvunja makubaliano ya usitishaji wa vita. Hiyo ndo kauli ambayo imetolewa na Donald Trump. Kauli hii inaashiria nini? Ni kuwa Marekani wameamua kufata mafundisho sahihi kuwa ya dini, kuwa ukipigwa kofi shavu la kushoto unageuza na la kulia wanakupiga. Au kwa nini Marekani anatetea sana kuwa tuko kwenye ceasefire? Kwa nini hili swala ambalo amekuwa akilizungumza sana, tuko kwenye ceasefire, tuko kwenye ceasefire? Kwa nini? Amani iwe nawe, peace be upon you. Bila shaka we ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na mambo yako. Leo sitozungumza sana, lakini nataka kuzungumzia hii tu kadhia ndogo ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo. Hii tu kadhia ndio nataka nielezee, na nitaielezea kwa upande ambao mimi nauona. Leo asubuhi kuna mtu aliniuliza kazini wakati naingia, ananiambia kuwa hivi hii hali tutaenda nayo mpaka lini? Kwa nini wasiamue tu kuondokana na hii? Na hiyo yote aliniuliza kwa shauri ya bei ya mafuta aliyokutana nayo. Unajua wiki jana tulikuwa tukinunua 100,000 lita 26, lakini leo lita 24 utaipata kwa 100,000. Yani yote hiyo anaakisi bei kubwa ya mafuta inakwenda. Nikasema kuwa nilichomjibu nikamwambia kuwa kama tunapaswa tuzungumze kuhusu hili, basi tunapaswa kumshauri Marekani kuondoka Hormuz, angalau dunia ipate kupumua, kwa sababu ni vigumu kusema kuwa Irani aiachie Hormuz. Aende wapi? Hormuz ni kwake. Nani amekwenda kumvamia mwenzake? Alipaswa aondoke. Huwezi kusema utaondoa kitu cha asili ambacho ndio cha kwao. Irani ni Hormuz, Hormuz ni Irani. Sasa nani kaenda kuvuruga utiririshaji wa mafuta? Utiririshaji wa mafuta umevurugwa na vurugu za Marekani na Israeli. Sasa mbona Israeli yuko umbali wa zaidi ya kilomita 2000 na Irani? Ni nani kamfata mwenzake kwa ajili ya hili? Kwa hiyo tunapitia kwenye kadhia ambayo imetafutwa ili tuweze kupumua na hili, tuwashauri hawa waondoke Hormuz. Yote kwa yote, Irani hawezi kuiachia Hormuz kwa njia zote, hata iweje, Irani hawezi kuiachia Hormuz kwa sababu tayari hii ni nchi ambayo inahitaji future, ni nchi ambayo inahitaji mustakbali. Wanafahamu matokeo ya haya, yani wanafahamu. Sasa kuiachia Hormuz ni hatari kwa mustakbali wa utawala, labda kama utawala umeamua kuona kuwa hatujali tena kuhusu future yetu, hata baadaye tukija kuondolewa vyovyote itavyokuwa, lakini kuiachia Hormuz yani inamaanisha kupoteza kwa IRGC hapo baadaye, hata kama kutakuwa na makubaliano ya kimaandishi ambayo yataashiria kuwa tutakuwa na utulivu, hatutakuwa na vita. Huwezi kuamini makaratasi hata siku moja. Huwezi kuamini makaratasi hata siku moja ambayo yameandikwa, kwa sababu tu hayo makaratasi yanataka kuakisi kitu fulani. Kwa hiyo Irani wanaujua mchezo kamili, huu mchezo wa kusaini makaratasi halafu baadaye watu wanarudi kukuanzishia. Sidhani kama wanaweza wakanasa kwenye huo mtego. Kwa hiyo ili dunia iweze kupata nafuu na kupumua, ni lazima kumwambia Marekani, ondoka Hormuz, manake Hormuz ni ya watu na watu wenyewe wapo kwao. Sasa nani tutamshauri aondoke? Tutamshauri huyo huyo tu kuwa bana, hebu ipishe hii Hormuz, iachie ili dunia iweze kupumua na watu wengine duniani waweze kupumua. Kama hivi sasa tuendelee na kupumua huko wengine, kwa sababu hali sio nzuri. Ukweli ndio huo. Leo hii watu wanaoendesha magari hapa mjini wanaenda wanarudi na magari yao, tunawapigia saluti kabisa. Sio rahisi, sio rahisi, kwa sababu kila watu wanawaza labda tununue bajaji tu na hicho kiendelee. Sasa nataka kuelezea nini kilitokea jana. Kuna taarifa awali ziliandikwa na baadhi ya vyombo vya habari na kuna mtu alinitumia message akaniambia ni kweli Imarati wameamua kuishambulia Irani, kwa sababu taarifa za awali zilionyesha kama kuwa UAE imefanya mashambulizi ndani ya Irani kabla ya taarifa kukanushwa upande wa pili, lakini vyombo vya habari kadhaa yani vya chini vilisema hivyo. Lakini Irani wao waliotoa taarifa ya kuwa kulikuwa kuna mashambulizi ambayo mifumo ya ulinzi ilikuwa imepangua na baadhi ya picha za video zilitolewa hata na kituo cha Al Jazeera ikionyesha baadhi ya intercept ambazo zinafanyika kwenye mji kama Teherani. Kukaripotiwa mashambulizi kuelekea baadhi ya maeneo kama Bandar el Abbas, lakini kwenye kisiwa cha Keshmi. Baadaye zikaja taarifa ambazo upande wa pili wa Marekani wakatoa taarifa wakasema kuwa kulikuwa kuna mashambulizi ambayo yalielekezwa kwao na wao wakaamua kujibu kitu kama hicho. Wanachosema ni hivyo, lakini bado taarifa haiweki wazi nani alianzisha hiki kitu. Ukisikiliza upande wa pili wa Marekani wanasema kuwa Irani ilishambulia meli zao tatu za kijeshi upande wa pili wa Fujairah, lakini ukisikiliza upande wa Irani wanasema kuwa Marekani ilianza kushambulia meli yao iliyokuwa imepaki kwenye bandari ya Bandar el Abbas. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo wanasema walianza kushambulia na baada ya kushambulia wao wakajibu katika mashambulizi kuelekea kwenye upande wa pili, lakini Marekani wanasema kuwa wao walianza kushambuliwa. So nani alianza kumshambulia mwenzake haijulikani nani alianza kumshambulia mwenzake, lakini kilichotokea ni mashambulizi ya pande zote. Irani ilitumia ballistic, wakatumia droni. Kwa hiyo ilikuwa kama vita ndogo ambayo ilirejea kwa kiwango kikubwa, mashambulizi ya pande zote. Ripoti ya vifo bado haijathibitishwa mpaka sasa upande gani umepata madhara, lakini Rais Donald Trump alipozungumza akasema kuwa walitushambulia tukawajibu kwa kasi na wao wamepata madhara zaidi kuliko sie waliotusababishia sisi. Upande wa pili wa Irani unasema kuwa tumewashambulia na madhara ni makubwa upande wa pili wa adui. Tuchukue lipi tuweke lipi? Always vita zinakuwa na propaganda, vita zinakuwa na vitu vingine. Hili linabaki katika ile nadharia ambayo huwa ninaizungumza. Kuna kile ambacho Western wamejiwekea sana, utaratibu ambao wao huanzisha, wanakwambia makubaliano, na mara nyingi hukimbilia kwenye makubaliano. Katika makubaliano ambayo hukimbilia wao, hukimbilia makubaliano ambayo ya kukamate wewe, yani ya kushikilia wewe tu, ila yasiwawajibishe wao. Ndio maana mara zote Israel kwenye makubaliano naye yote ya pale Mashariki ya Kati amevunja makubaliano bila uwajibikaji wowote. Yani makubaliano amevunja mikataba ambayo imesainiwa kisheria bila uwajibikaji wowote. Si nchi nyingine inafanya vile. Mfano, wakati wa ugomvi wa Golan, Israel na Syria walifikia makubaliano ya 1974 ambayo yalikuwa yakitenganisha sasa, licha ya kuwa makubaliano na mkataba huu uliwadhulumu watu wa Syria ukampa Israeli, kwa sababu Israeli aliteka Golan kwenye vita ya siku 6 akachukua Golani, lakini katika makubaliano ya mwaka 79 Israeli alirudisha Sinai ya Misri ambao pia na yenyewe ilikuwa katika sehemu hiyo, lakini Gaza na eneo la Jordan, West Bank na maeneo mengine, lakini alishikilia Golan. Sasa wakafika kwenye makubaliano ambayo yalisimamiwa na Umoja wa Mataifa, makubaliano ambayo yaliidhulumu Syria, yakahakikisha kuwa eneo la Golani linakuwa eneo karibu asilimia 50 ya Golani inabaki kuwa chini ya umiliki wa Israeli, na wakafanya hivyo, maeneo ya Majdal Shams na mengine yakabaki kuwa maeneo ya Israel. Ndio eneo ambalo lina jamii kubwa ya Wadruze. Kwa hiyo ukisikia baadhi ya Druze au askari wanajeshi wa Israel wa Kiarabu, wengi ni Druze ambao wanatoka kule Golan. Lakini baada ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad na haya makubaliano yalikuwa yakisimamiwa na Umoja wa Mataifa, mkataba wa mwaka 74 ukaingiwa, ambapo vikaletwa vikosi vya UNIFIL vya Umoja wa Mataifa kusimama kwenye mpaka kati ya hizi nchi mbili, ikawa wakilinda amani katika hili eneo. Lakini baada ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad, Israel akavunja haya makubaliano, akaingia akaichukua Golani yote. Mpaka sasa Golani yote iko sehemu ya Israeli. Kavunja mkataba, sio tu makubaliano. Huu ni mkataba ambao ulikuwa ukisimamiwa na Umoja wa Mataifa bila uwajibikaji. Sikwambii kuhusu makubaliano ya Oslo ambayo Marekani alikuwa shahidi, ambayo mwaka 93 yalisainiwa, aliyavunja na Marekani anamchekea na anamuunga mkono katika kuvunja kwake hayo makubaliano. So kumekuwa na tabia ile ya kusaini na kuanza kucheza on ceasefire. Wamekuwa kwenye ceasefire ya Gaza ya miezi 6, zaidi ya Wapalestina 800 wameuawa ndani ya miezi 6, na mashambulizi jana tu Wapalestina 9 wameuawa. Israeli inafanya mashambulizi katika ile lebo ya ceasefire, yaani upande wa pili wanaambiwa nyinyi mpo kwenye ceasefire, lakini wao wanashambuliwa muda wote, wanashambuliwa, lakini tuko kwenye ceasefire. Hapo Lebanoni, wakati wa kuuawa Hassan Nasrallah kipindi cha nyuma, wakaingia makubaliano ambayo Israel mpaka wanarudi kwenye vita ya juzi alishavunja makubaliano, yani alivunja ceasefire mara 10,000 bila uwajibikaji. Sasa hapa kwa Irani ni mchezo huo huo, tucheze na akili. Sasa hapa tu ni kuwa mfupa kwa mfupa, hawa hawawezi kukupa hiyo nafasi ya kuchezea ceasefire. Sasa kilichotokea jana, mfano niliwaambia last week kuwa Irani walichora mistari fulani miwili ya kwenye Hormuz, Mistari miwili. Mstari mmoja ulianzia upande wa kwanza wa Irani alafu unakwenda upande wa pili mpaka upande wa Fujairah, ndio uliosababisha mashambulizi kwenda kwenye meli ya Korea, licha ya kuwa Irani wanakanusha. Ilikuwa katika hili eneo. Mstari wa pili ulikuwa unatoka upande wa Qeshm, kile kisiwa cha Irani, unakwenda mpaka upande wa Ummul Quwain, upande wa UAE. Hili eneo lote Irani walitangaza kuwa watalimonita na kulifuatilia. Sasa nadharia ya ceasefire ni mmoja kutoka sehemu nyingine. Marekani alikuwa akivusha vikosi vya meli za kijeshi kuvuka kutoka sehemu moja kutaka kuingia ndani ya Hormuz kwa upande wa pili. Yaani hii inahesabika kama vile ulikuwa ni mkakati wa akili ya kijeshi kupenya kwenda upande wa pili. Irani wakainusa, walivyoinusa wakafanya mashambulizi ili kurejesha, na wanadai kuwa zilirejeshwa upande wa pili. Sasa huu ni utaratibu ambao wako nao kuwa tuna saini makubaliano halafu tunaendelea kuvunja ceasefire. Huu ndio utaratibu umekuwepo. Sasa Marekani ya leo imekuwa ni ya ajabu sana, na hili nimelizungumza mara kadhaa kuwa Marekani ya leo imekuwa ya ajabu kweli. Marekani imekuwa unaweza kumfanyia lolote na bado akabaki pale pale. Donald Trump haraka haraka anazungumza na vyombo vya habari, anasema kuwa ndio tuko kwenye ceasefire, wala hakuna shida yoyote, isipokuwa tu walikuwa wanatuchezea na tukajaribu kuwawajibisha. Amefikia hapo Marekani kwa sababu Marekani alikuwa havumilii tishio, sio shambulizi, tishio. Yaani ukiitisha Marekani, kuitisha tu Marekani ni kosa, itakuwajibisha kwa sababu umeitisha. Lakini leo hii sio kuitisha, Irani anaishambulia, yani tena sio anashambulia wanajeshi, meli za kijeshi za Marekani, lakini Marekani anakuambia ah, subirini, tutatulia hili. Sasa kuna hili ambalo lilikuwa liko wazi la ceasefire, ambapo nadhani jana nimelielezea kwa kina kwa kile ambacho kimetoka kwa viongozi wa Iran na kile ambacho kinazungumzwa na Marekani, saa 48 ambazo zilikuwa zimezungumzwa na saa 48 zimekatika. Na nilipoambia jana nikawaambia kuwa nani anatuambia nani anatudanganya, halafu mwisho nikakwambia kuwa muda utatupa majibu. Kwa hiyo kadri muda unavyokwenda tunapata majibu kuwa nani alituongopea, nani alituambia ukweli kuwa kuna ceasefire au hakuna ceasefire au kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, kwa sababu tuliambiwa ndani ya saa 48 tayari Irani watakuwa wameshatoa majibu ya proposal iliyopelekwa. Kwa hiyo unarudi kwenye kauli aliyoisema msemaji wa usalama, msemaji wa jopo la usalama wa Irani Ibrahim Razai alisema kuwa kile kilichoandikwa na Axios, kilichoandikwa na Axios kama makubaliano, basi yale yalikuwa ni maoni tu ya Marekani na matamanio ya Marekani iwe hivyo, lakini haikuwa sehemu ya makubaliano. Tunaweza tukasema hivyo kuwa sasa imedhihirika wazi kuwa yale yalikuwa ni matamanio au ilikuwa nini, au tuchukue kauli ipi? Kwa sababu kwenye hili la Marekani kuzuia ile inaitwa Project Freedom kumekuwa na kauli nyingi. Kauli ya kuwa Saudi Arabia na Kuwait walizuia isitokee imekuwepo, na wamemwambia kuwa huwezi kutumia ardhi yetu wala huwezi kutumia anga zetu, tumechoka na hii vita, hatutaki hiyo, iko vile. Sasa nini ambacho ni sahihi kwenye hili na wapi ambapo dunia imekwama, au tuweze kusema wapi Donald Trump alipokwama na ameshindwa kujinasua kwenye hili swala? Nadhani nabaki kwenye nadharia halisi kuwa ya muda utatupa majibu. Kwa hiyo nimetaka kukueleza tu kilichotokea jana. Kilichotokea jana, kila upande una madai yake kuwa ilikuwa hivi ikawa hivi, lakini tubaki kwenye kauli ambayo ya Donald Trump anachoizungumza, anasema kuwa we are still on ceasefire, yani kuwa pamoja na yote yaliyotokea bado wapo kwenye usitishaji wa vita, maanake kuwa hakuna vita zaidi, bado tupo kwenye mazungumzo bora. Wakati anazungumza kuwa tuko bado kwenye ceasefire, akapigia mstari tena akasema kuwa tumekuwa na mazungumzo bora zaidi na Irani, lakini ukweli kuwa wazungumzaji wa Irani karibu wote wanakanusha kuwa na mazungumzo na Marekani, kuwa hatuna mazungumzo isipokuwa sisi tuko kwenye review ya hivyo vifungu 14 ambavyo tutavijibu kwa wakati ambao sisi tunahitaji kujibu kupitia kwa Pakistani, lakini hatuna muda maalumu ambao tumepangiwa kujibu. Kwa hiyo pale tutapoona imefika wakati sahihi wa kujibu, ndipo ambapo sisi tutakuja kujibu hicho ambacho kilichoandikwa. Nadhani huu utaratibu Irani walikuwa nao kuanzia kipindi cha nyuma kuwa hawataki kusukumwa kwa nguvu, yani hawataki kulazimishwa, lazima mfanye hiki. Sasa no, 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 hatuwezi kulazimishwa na yoyote. Sisi tutafanya pale wakati ambao tunaona kuwa ni sahihi kwetu. Ule ukiranja wa Marekani hapa ni kama vile umegonga sehemu. Kwa hiyo jamani, hicho ndio kilichotokea, hakuna lolote zaidi ya hilo. UAE hawajahusika kwenye haya mashambulizi, japokuwa wao walitoa taarifa ya kufungua mifumo ya ulinzi wa anga jana, waliiwasha kwa sababu walikuwa na hofu ya tishio lolote la shambulizi ambalo linaweza likaelekea upande wao, hasa kutoka kwa Irani, ambaye Irani amewanyosha kidole sana UAE kuwa nyinyi mnahusika sana na haya. Kwa hiyo jana walifungua mifumo yao ya ulinzi kuhakikisha iko on kwa ajili ya tishio lolote.
Lakini wao hawakushiriki kwenye shambulizi lolote. Na hata haya mashambulizi yalivyotokea, taarifa zilivyosema kuwa Israeli pia hakuhusika kwenye hii operation, isipokuwa hii operation ilikuwa ni kati ya Marekani uso kwa uso na Irani, lakini Israeli hakuhusika kwenye haya mashambulizi kwa taarifa ambazo zilikuwa zimeandikwa na vyombo vya habari kuwa hakuhusika. Kwa hiyo Israeli hakuhusika kwenye haya mashambulizi wala UAE hajahusika kwenye haya mashambulizi, lakini wote wawili walifunga anga zao na kuchukua tahadhari kubwa, kwa sababu hali ilikuwa ni kubwa na yenye kustua na milio ilikuwa ni mikubwa. Wakazi wanadai wamesikia miungurumo mikubwa ya vitu, mashambulizi na vitu kama vingine. Unajua mfumo wa ulinzi wa anga hata ukipangua unasikia ule mkito ule na ile sauti inasikika kuwa kama kuna kitu ambacho kimepigwa. Ni washukuru sana, asanteni na niwatakie kila la kheri. Inshallah tutakutana mara nyingine tena katika update ambazo zinaendelea. Shukran sana.